Akajua nikiwa na Paula itaboost, nitaenda mjini, nitafanya hivi. Weka kwenye video, fanya mambo kibao, lakini mambo yameshindikana.
Bana, Ramadhani imeisha sasa hivi. Diamond Platnumz alisema tukimaliza mwezi kwenye miezi ya 5 6 hapo madubwana yanaanza, lakini mpaka sasa hivi kumekuwa kimya. Comment za walimwengu ipo hivi. Sasa hivi akitoa ngoma kuna vijana wanakuja kwa spidi sana, kina Marioo mwana wanatoa kazi zao, sijui kina Vanny Boy, kina Harmonize wanatoa kazi zao. Kwa pengine zimefanya Diamond anakuwa mzito kuachia kazi zake, anaona mbona kama mji umekuwa moto hivi.
Sio uzito tu. Mimi hili neno nishawahi kuliongea na narudia tena kuliongea. Sikatai uwezo wa Diamond Platnumz. Sibishi kwamba yeye alianza kabla ya Rayvanny, kabla ya Harmonize, huyu Diamond Platnumz. Na yeye ndo kawafanya kina Rayvanny na kina Harmonize wamekuwa wakubwa. Lakini mimi nikwambie tu kitu kimoja. Kama sio Rayvanny na Harmonize, Diamond angeisha zamani sana.
Kwa nini?
Wala hata mwaka 2019 usingekuwa unamsikia tena Diamond.
Kivipi?
Asilimia kubwa ya maandishi ya Rayvanny na Harmonize ndio yaliyomfanya Diamond kuwa na hit song nyingi. Lakini kitendo cha wale vijana kuwa wanatengeneza hiti, alafu kila hit wanayotengeneza Diamond anajipachika, ni moja ya vitu ambavyo viliboost sana Diamond kuendelea kuwa live, yani kuendelea kuwa hai kwenye mziki. Na ndio maana umeona baada ya wale watoto kutoka, hata utoaji wa nyimbo Diamond umepungua, kasi yake ya utoaji wa nyimbo umepungua. Usitake kuniambia kwamba majukumu ndo yamemvaa saizi, kwani saizi ndo amefungua nani? Redio. Redio ipo na TV kabla Harmonize yupo na Rayvanny yupo, mbona alikuwa anatoa mawe? Kwa nini saizi ndo awe anastaki staki? Anastaki kwa sababu kuna watu walikuwa wanamrahisishia kazi. Asipotoa hit song atakaa kwenye hit song za kina Rayvanny na Harmonize. Hawa vijana wamemsaidia sana Diamond kwenda mbele. Ila ni kitu tu ambacho yeye hataki kuja in front of people kukubali ule ukweli na kuzungumza kwamba pamoja na ukubwa wangu na hawa vijana mimi ndo nimewapeleka mjini, lakini hawa ndo ujue mimi wa Tanzania nawashangaa. Kuna mashabiki maandazi wanakaa wanaropoka, huyo Rayvanny, huyo Harmonize, bila Diamond angekuwa yuko wapi? Mbona hujawahi kujiuliza huyo Drake bila Lil Wayne angekuwa yuko wapi? Mbona hujawahi kujiuliza Nicki Minaj bila Lil Wayne angekuwa yuko wapi? Aliyewatengeneza kina Nicki Minaj na kina Drake ni nani? Si Lil Wayne. Lakini hawajampita kaka yao. Kuna muda umefika wa Lil Wayne umeisha. Wanao hiti ni kina Drake na kina Nicki Minaj. Aliyemtengeneza Lil Wayne ni mtu mmoja anaitwa Birdman. Muda wake Birdman uliisha, na kiwango cha umaarufu na ukubwa aliofikia Lil Wayne, Birdman hakuwahi kufikia hata nusu yake, lakini Birdman ndo aliyomtengeneza. Birdman ndo aliyomfanyia introduction Lil Wayne, kumlea na kila kitu kimziki mpaka kimaisha. Lakini Lil Wayne ana mafanikio makubwa kuliko Birdman. Sasa mifano ipo hai, lakini watu bado wana maswali ya kijinga. Anakuuliza huyo Harmonize na Rayvanny bila Diamond wangekuwa wako wapi? Wewe kwani huyo mwalimu anayefundisha darasani, huyo waziri mkuu bila huyo mwalimu angekuwa yuko wapi? Kufundishwa wewe mwalimu kumfundisha waziri mkuu haimaanishi huyu mwalimu wewe mwalimu hakuna mtu anaweza kukuzidi. Umeelewa? Sasa Diamond kuwatoa wale vijana haileti tafsiri kwamba wale vijana hawawezi kumzidi kimziki wala kipato. Na huu ndio uthibitisho. Muda wa Diamond umeisha, wakati wa Diamond umeisha. Tunakubali ana hela nyingi sana, lakini mziki wake umeisha. Hatukatai, hela anazo. Ni mfanyabiashara mkubwa, amewekeza sana, lakini mziki kwa Rayvanny pamoja na Harmonize sasa hivi hasogei.
Sawa bwana, sasa hivi
Wewe weka nitongoze hapa, alafu weka msingo, alafu weka Zuena au yatapita. Unaenda na ipi?
wewe unaenda na ipi?
Kwanza inaanza nitongoze, amsingo, alafu ndo tutatafuta hayo yatapita ama Zuena.
Mtongoze si Diamond yupo pia.
Tumemsaidia sasa, si ndio moja ya boost? Kwani nimetoka kuongea hapa nini? Kwani Diamond nyimbo ile ni ya kwake? Sasa ameshirikishwa. Sasa Tumembusti. Tumembusti kaka, tumemwona anapotea potea, ngoja tumbusti.
So, mbona kama watu wamesema kama Rayvanny ndio alikuwa kama anapotea kabisa.
Wewe anapotea, wimbo ni wa nani ule? Wimbo ni wa nani? Diamond kaimba vitu gani? Unanitaka eti basi nitongoze, si ndio hapo alipoimba? Sehemu gani nyingine alipoimba?
Bwana,
90% ameimba chui mtu mbaya. Haya, chukua msingo, chukua na hiyo Zuena. Baba, mimi namchukia Harmonize, hiyo iko wazi. Simpendi. Lakini Amsingo imefanya vizuri kuliko Zuena na yatapita. Ukienda Nigeria huko Kameruni kote ni Amsingo.
dunia nzima
Wewe baba ushaisikia mtu kutoka Nigeria anakaa naimba Zuena, Zuena, Zuena. Yatapita, tutaimba wabongo tu.
Maisha.
Eh?
Maisha.
Umalizika?
Sema uzuri sasa hivi wote wamehamia Yanga.
Nani?
Hao watatu au kuwataja.
Si biashara, wale wako kibiashara wanafanya biashara. Kwa hiyo kuhamia Yanga sio tatizo. Diamond anafanya biashara na watu wa Yanga lakini moyo wake uko Simba.
Yes, kamfuata Manara.
Rayvanny ni bosi wangu na ametoka kunipigia simu ameniambia Mr. Pimbi naomba unisamee. Najua nitakuuzi lakini hela iliyowekwa mezani ni kubwa.
Wamefuata Harmonize.
Hela iliyowekwa mezani na Engineer Hersi ya mimi kwenda kuimba na kutunga wimbo wa Yanga ni nyingi Mr. Pimbi. Naomba unisamee msemaji wangu nisamee. Rayvanny anaomba samahani mimi kwa kwenda kuimba Yanga. Unachukulia poa?
Vitu vidogo.
Alafu kuna mjinga mmoja tu amekaa huko mbwite mbwite anakuambia wewe unajipendekeza. Una lolote Mr. Pimbi? Kakaa tu huko mbwite mbwite. Diamond muda wake umeisha, mwambieni, mfikishieni salamu.
Faima wanamuinda sana kwenye uba uko na mlindia Rayvanny.
Nani Faima? Ah, Faima anajitambua. Nipo naye kwenye uba, anajitambua yule mwanamke. Moja ya silaha kubwa sana ambazo Rayvanny yuko nazo ni pamoja na kumpata Faima. Na mimi nilimwambia Rayvanny face to face, nikamwambia ukimwacha huyu mwanamke na mziki wako unakufa. Uso kwa uso Rayvanny, ukimwacha huyu mwanamke na mziki wako unakufa. Kwa nini Pimbi? Nikamwambia ukitaka kujua na kujiuliza kwa nini, angalia wakati umemwacha, alafu angalia wakati umemrudia. Wakati uko naye ndio ulitengeneza Tetema ikafanya maajabu makubwa sana. Uongo kweli? Akaniambia kweli. Nikamwambia wakati umemrudia ndio umetengeneza Nitongoze worldwide hit song. Uongo kweli? Akaniambia kweli. Ndio wakati umemrudia umetengeneza Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Uongo kweli Chui? Chui ananiambia kweli Mr. Pimbi. Haya, muache kama una kiburi na jeuri, muache Faima huyu. Kuna kitu kinaitwa nyota. Yaani nyota. Yaani hata wewe ndugu yangu na mtazamaji, na wasisitiza, unapooa angalia mwanamke ambaye nyota yako na yake zinaendana. Au wewe mwanamke unapoolewa, angalia mwanaume unapokuwa naye, mambo kwako yanataradadi, milango inafunguka, riski zinafunguka. Uko na lijanaume afu riski zinafunga, ukipita hata uitwi ps, ps, unaling'ang'ania la kazi gani? Ulikuwa unafanya biashara yako ya saluni, umeingia kwenye mahusiano na lijanaume, saluni inaanza kudolola, unaling'ang'ania la kazi gani?
Nyota.
Umeelewa?
Unaingia.
Ai, angalia Mr. Pimbi baada ya kuoa. Wewe mwenyewe uko unaniambia unakuja na mawenge hapa. Bwana Mr. Pimbi umenenepa. Kila siku unanenepa. Nyota zimekutana, nyota kali, nyota ya Mr. Pimbi ya kiduku cha bleach na mama chanja. Unapinduka wapi? Nikipiga jua linaenda mpaka Marekani.
Malizana wanao.
Mimi nashukuru sana mashabiki zangu kwa kunipa support, kwa sababu kama sio wao hizi busara na fakti nilizo nazo zisingefika hapa. Lakini wao ndo wanasababisha mimi naendelea kung'aa, napata madili tofauti tofauti kwa wao, kwa kuview na kuendelea kunipa support. Lakini nataka niwaambie hata wale mashabiki wanaotukana, mimi niwaambie wazi, mimi siwachukii na mimi nawahesabia kama ni mashabiki, kwa sababu sio kila shabiki atakupenda, na huenda ni shabiki yako, lakini hulka yake ni kutukana. Mwache atukane, na mimi nasikia raha tu. Atukane tu, ni shabiki yangu, kwa sababu mpaka anafikia hatua anachukua muda wake kuandika message, anakufuatilia. Sasa kama anakufuatilia it means ni shabiki yako. So endelea kutukana, wewe unayetukana, Lakini wewe ambaye una comment vizuri, endelea kucomment vizuri. Niko pamoja na wote na sichukia hata mmoja. Sichukia hata mmoja. Nawapenda.
Shukrani sana.
Asante sana baba.
Bwana, kitu ambacho mimi leo nimekichukua ni kwamba tafuta mtu ambaye unaendana naye nyota. Kwa hiyo kama ulikuwa kunako na mameni unaona mambo hayaendi, uniache zako tu, uendelee na shughuli zako. Lakini kama mimi nikipata mtoto mkali ambaye tunaenda naendana mambo yananyoka, wewe tunaishi naye. Lakini mpaka sasa hivi Bongo 24 ndo tunanyota naye na ndo huyo tunaondoka naye mpaka wakati mwingine. Bali tumama, na hii ni The House of All Exclusive TV. Shout out to you. Ciao.